إن الحمد لله نحمده تعالى نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن التقوى لا توجد إلا فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mwanzo yote na wahusieni pasi na kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah. Hakika ilivyo, hakuwezi kupatikana kufaulu kwa mja yeyote isipokuwa kwa yule ambaye aliyefungamana na ucha Mungu, kufuata yale ambayo Allahu jalla waala aliyeamrisha yafanywe na kuacha yale ambayo Allahu jalla waala aliyoyakataza na kukemea kwamba yasifanywe yaache. Ndio sababu kuu itakayomfanya mja afaulu katika mgongo wa ardhi na pia afaulu atakapokuwa mbele ya Allahu jalla waala. Sababu fillah, khutbatuna al-yawm, khutuba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema min awaqib alsinatina, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu, matokeo ambayo yanaweza kutokea kutokana na yale yaliyochumwa na ndimi zetu. Min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu. Sababu fillah, Allahu jalla waala ameshusha aya mutaandida nyingi zikizungumzia juu ya masala ya kauli, masala ya matumizi ya ulimi. Kutokana na matumizi ya ulimi yanaweza yakamfanya mja yamtengenezee nafasi nzuri mbele ya Allahu jalla waala, lakini pia kutokana na matumizi haya hayo ya ulimi yanaweza yakamfanya mja yamtengenezee nafasi mbaya sana mbele ya Allahu jalla waala. Min awaqib, miongoni mwa matokeo alsinatina, ndimi zetu. Ulimi ndio ambao unaweza ukawavuta watu na kuwakusanya kuwa katika kitu kimoja, wote wakashikamana katika jambo lao moja. Lakini ulimi huo huo ndio utakaoweza kufukuza watu, kuwatawanya watu kutoka katika kile ambacho kilichotarajiwa kufikiwa. Alsina, ndimi zetu. Babu fillah, Allah subhanahu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida Enyi ambao mlioamini, muogopeni Allah, mcheni Allah, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyokuwa sawa, maneno mazuri. Mtakapofanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, faida mtakazozipata Allah atawatengenezeni matendo yenu, jambo mtakalolihitaji Allah atawanyooshea, mtakuta uwepesi zaidi katika kulifikia jambo hilo. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, madhambi yenu pia anawasamehe kulingana na kauli hizo mtakazozitumia zikiwa ni njema mzuri atakazoziridhia yeye Allahu jalla waala. Wa yaghfir lakum dhunubakum waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule atakayemtii Allah ambaye anaamrisha kuzichunga ndimi zetu na kuzielekeza katika kutamka yale ambayo yanamridhisha Allah, na atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyekemea mambo mengi sana ambayo yaliokuwa hayafai juu ya matumizi ya ndimi, hakika mtu huyo amefaulu kufaulu kuliko kukubwa mno. Ahbab fillah, Allahu jalla waala pia anasema katika kutuonesha umuhimu kusisitiza waja wake, wasisitiza katika swala zima la kuchunga ndimi na kuangalia yale ambayo yanayofaa ndio kuyazungumza kwa kutumia ndimi hizo, pia kuacha yale ambayo yasiyofaa na kumpendeza Allah. Allahu jalla waala anasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, hivi haukuona namna ya Allah jalla waala alivyopiga mfano wa neno zuri, maneno yaliyokuwa mazuri kutoka katika ndimi za watu. Kashajaratin tayyibati, mfano wake wa maneno hayo mazuri Allah jalla waala amefananisha na mti uliokuwa mzuri zaidi uliopendeza ukiuangalia. Asluha thabitun wa faruha fi samaa, mizizi yake mti huo umekita kweli kweli kwenye ardhi, mizizi yake ni thabiti, lakini matawi yake yameelekea vizuri mbinguni. Alam tara, hivyo ukuona wewe Muhammad, kaifa daraba Allahu mathalan, namna alivyopiga Allah mfano kalimatan tayyiba, wa neno zuri, kashajaratin tayyibati, amepiga mfano kama vile neno, kama vile mti uliokuwa mzuri, asluha thabitun, asili yake mizizi yake imeshikamana katika ardhi, imethibiti katika ardhi, wa faruha fi samai, ama matawi yake mti huo umeelekea vizuri mbinguni. Tuuti ukulaha, unatoa faida zake, unatoa matunda yake lahini, katika kila wakati, kwamba mizizi imeenda chini vizuri, imeshikamana na ardhi, inanyonya vitu ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya kupendezesha mti huu, na matawi yanapata vizuri mwanga wa jua. Kwa hiyo chakula kinatoka katika kila wakati, matunda yanapatikana kutokana na mti huo katika kila wakati. Tuuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, unatoa matunda yake katika kila wakati kwa idhini ya Mola wake. Wayadhribu Allahu al-amthala linnas la'allahum yatadhakkarun, Allah anapiga mifano kwa watu ili hao watu wapate kukumbuka kupitia mifano hiyo. Sababu fillah, Allahu jalla waala bado anatuonesha juu ya umuhimu wa kutumia vizuri ndimi zetu kwa kupiga mfano wa maneno mazuri, akifananisha na mti uliokuwa mzuri umependeza vizuri, matunda yanatoka katika kila wakati. Inamaanisha kwamba ni kitu chenye faida, mti wenye faida, na maneno mazuri yako katika mfumo huo huo, kwamba yule ambaye atakayekuwa anatoa maneno mazuri atafananishwa na mti huu wenye faida. Min awaqib alsinatina, miongoni mwa chumo, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu. Lakini Allah jalla waala akapiga mfano pia kwa kusema wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno baya, maneno machafu, kashajaratin khabithatin, ni kama mfano wa mti uliokuwa mbaya, jituthati min fawqi al-ardh, uliong'olewa katika juu ya ardhi, kwamba umeng'oka, mizizi haijashikamana na ardhi, umeng'olewa. Jituthati min fawqi al-ardh ma laha min qarari, hauwezi kuendelea na maisha mti huo, kwamba mizizi imeng'olewa, haiwezi tena ikaweza kusurvive kupata vile ambavyo vinavyohitajika Kwa ajili ya kuendeleza uhai wa mti huu. Hauna faida mti huu. Allah jalla waala akamalizia kusema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anawathibitisha wale ambao walioamini katika mgongo wa ardhi na pia mbele yake Allah jalla waala akhira, anawathibitisha kwa kauli zilizokuwa thabiti, kwa kauli zilizokuwa mzuri. Wayudhillu Allahu dhalimina, lakini Allah vile vile anawapoteza madhalimu ambao waliojisahau juu ya kuchunga ndimi zao. Wayudhillu Allahu dhalimina, na Allah anawapoteza wale ambao madhalimu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Allah anafanya kile akitakacho. Hakuna yule ambaye wa kumwekea ushauri Allah fanya hivi fanya lile, yeye anafanya kile ambacho atakachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, tunachozungumzia mavuno, matokeo ya ndimi zetu. Ulimi endapo utakapoutumia vizuri utakuwa ni sababu ya kutengeneza amali zako zilizokuwa njema mbele ya Allah. Lakini ulimi huo huo endapo utakapoacha kutumia katika hali iliyokuwa mzuri, ukautumia vibaya, inakuwa ni sababu ya kuangamia na kuingia katika adhabu za Allah jalla waala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakayekuwa na muamini Allah, lakini pia anaamini siku ya mwisho kwamba kuna siku ya mwisho, itapatikana siku ya mwisho, watu watakaa duniani alafu pia wataondoka katika mgongo wa ardhi, kwamba akawa anaamini hivyo, faliyakul khairan au liyasmut, basi na aseme maneno mazuri, maneno ya kheri, au akishindwa hana la kusema, waliyasmut, na anyamaze, wala asiongee kile ambacho akimridhishi Mola wake. Hababu fillah, min awaqibi alsinatina, miongoni mwa mavuno ya matokeo ya ndimi zetu. Hababu fillah, vitu ambavyo vinaweza kutokea juu ya matumizi ya ulimi, vitu katika sampuli mbili kama tulivyoiona aya ya Allah. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea vikawa ni chanya mbele ya Allah, pia kwa wanajamii waliokuzunguka na Waislamu wenzio, lakini pia matumizi yao ya ndimi inawezekana yakazaliwa vitu ambavyo vilivyokuwa ni asi Allah alivyovichukia, na pia hata katika mfumo wa jamii iliyokuzunguka ikawa maneno yale hayawezi yakapendezesha wanajamii. Ndimi alsinatuna, ndimi zetu. Innal kalama, hakika maneno tunayoyazungumza, yuhsa, yanahesabiwa, yanahifadhiwa, yuhsa, yanahifadhiwa, wa yuktabu, lakini pia yanaandikwa. Hili ni jambo la kuzingatia zaidi katika matumizi ya ndimi zetu, tuwe tunachunga na kukiangalia kitu hichi kwamba matumizi ya ndimi zetu yanazalisha maneno. Haya maneno mbele ya Allah jalla waala yuhsa, kwanza yanahifadhiwa vizuri, sio kwamba ukiliongea tayari limeshapotea lina kazi tena. Allah analihifadhi vizuri, na kwa mali yako utakuja kukutana nao. Innama hiya a'malukum ufiha lakum thumma uwafikum iyaha, hakika si vinginevyo ni matendo yenu, sisi tunayakusanya tu tunayahifadhi kwa ajili yenu, kisha tutawalipeni. Faman wajada khairan falyashkurullah, atakayepata jambo la kheri kulingana na matendo yake hayo atamshukuru Allah na amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, lakini atakayepata kinyume na hivyo asije akalaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa hiyo hili ni jambo la kulichunga. Maneno yetu tunayozungumza yanahifadhiwa na Allah jalla waala, na pia yanaandikwa kwamba tutakutana nayo. Allah jalla waala anatubainisha hilo kwa kusema wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wama yalfidhu min qawlin, na hatamki neno lolote mwanadamu illa ladayhi, isipokuwa mbele yake raqibun atid, kuna malaika mchungaji ambaye anauchunga maneno hayo na kuyahifadhi vizuri. Hakuna chochote ninachozungumza, unachozungumza na wala nichozungumza mwinginewe, isipokuwa yanaandikwa, ambapo malaika wapo kwa ajili ya kazi hiyo, wanakuchunga wewe katika yale unayoyasema kutokana na ndimi hizo. Min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu. Lakini Allah pia anasema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, hakika nyinyi muna watu ambao wanaowahifadhi, makusudio ni malaika, muna ambao wanaowahifadhi, ambao wanaowachunga, kiraman katibin, hawa ni wakarimu pia ni waandishi kwa upande wenu, kwamba wapo kwa ajili ya kuchukua yale ambayo mnayoyafanya.
Yale ambayo mnayoyazungumza, ya'lamuna ma taf'alun, wanajua katika kila kile ambacho mtakachokifanya. Umefanya hivi, umesema hili, wao wanajua. Umetenda hili, umetenda lile, wao wanajua. Ya'lamuna ma taf'alun. Ahbab fillah, Allah pia anasema kwa kuonesha kwamba haya maneno ambayo tunayazungumza kwa kutumia ndimi zetu yanahifadhiwa na tutakuja kukutana nayo. Anasema am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, au wanadhania, wanafikiria kwamba sisi hatusikii yale yao ya siri wanaoyazungumza, wanajewahu na minong'ono yao, walipokaa wananong'ona, wanafikiri sisi hatuyasikii hayo. Bala, si hivyo, wala haijawa hivyo. Warusuluna ladaihim yaktubun, na wajumbe wetu kwa wao ni wenye kuandika, kwamba tumewatuma wajumbe wetu ni wenye kuhifadhi na kuandika yale ambayo wanayoyafanya. Min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu. Ahbabu fillah, ulimi ni kiungo ambacho kitakachoweza kukutengenezea mazingira mazuri mbele ya Allah kama tulivyotangulia kusema, au kitakachoweza kukuchafulia mazingira yako mbele ya Allah. Ulimi ndio utakaoweza kukutengenezea mazingira mazuri katika familia yako, au ukakuchafulia mazingira katika familia yako, vile vile katika safu za Waislamu. Ulimi wako ndio utakaoweza kutengeneza mahaba, mapenzi kati yako na Muislamu mwingine, lakini pia ulimi wako ndio unaweza kuchafua na kufarakanisha watu. Alsinatuna, ndimi zetu. Ahbabu fillah, miongoni mwa mambo ya kuangalia juu ya ndimi zetu kwamba kad yulkika ila akli lahma akhika, ulimi unaweza ukakutupia au ukakuingiza katika kula nyama ya ndugu yako. Ulimi unaweza ukakusababisha uingie katika masala ya kula nyama ya ndugu yako. Inakuwaje? Ahbabu fillah, Allahu jalla wa ala anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah. Ahbabu fillah, Allahu jalla waala anatuambia kwa kutukemea na vile vile kututahadharisha na jambo hili baya. Anasema wala asisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi nyingine, kwamba mmekaa na kuanza kusema watu wengine, jambo hili Allah amelikataza. Alafu akasema hivi, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu, ndugu yake amekufa, alafu akachukua kisu anakata vipande vipande vya nyama anakula, kuna linompendezea? Fakarihtumu, hilo jambo mnalichukia zaidi. Kutokana na hivyo basi, wattaqullaha, muogopeni Allah, mcheni Allah, msifanye mambo hayo. Kula nyama ni kupi? Kusengenya. Ulimi ndio unaokuongoza katika jambo hilo. Ulimi ndio unaobeba 99% juu ya kufanya jambo hilo. Ababu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafafanulia masahaba zake juu ya swala zima la usengenyaji, alghiba, ambayo ndio kula nyama ya ndugu yako. Aliwaambia, hivi mnajua ni nini maana ya ghiba, kusengenya? Atadruna wal ghiba, tukizungumzia masala ya kusengenya, nyewe mnafahamu vipi? Unajua vipi? Na hii ni miongoni mwa sigha za tadrisi, yani ni njia miongoni mwa njia za ufundishaji, kwamba kumuuliza mtu swali, kumsikiliza yale mawazo yake ambayo alikuwa nayo kuhusiana na jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo akatumia njia hii pia. Hivi mnajua ni nini maana ya ghiba, usengenyaji? Kila mmoja akatoa mawazo yake, lakini mawazo ya wengi wakasema kwamba Allah na mtume wake ndio anajua, sisi hatufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanulia kwa kusema ni kumtaja ndugu yako katika jambo ambalo analichukia. Jambo ambalo analichukia ndugu yako, ukilisema mbele yake, yeye hawezi akawa radhi katika hilo. Alghiba ndio usengenyaji unaokusudiwa. Akatokea mmoja kati ya maswahaba akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwaje endapo ninayoyasema kwa ndugu yangu akiwa nayo, inakuwaje katika hukumu hii? Mtume sallallahu akamwambia, ukimwambia au ukisema yale ambayo yaliyomuhusu ndugu yako, hapo ndio umemsengenya. Fakad ightabta, hapo ndio utakuwa umemsengenya, na ndio tunachokuzungumzia alghiba. Lakini ukiwa umesema ambayo yeye hana, fakad bahatta, hapo utakuwa umemzushia, unaingia katika mlango mwingine, alghiba, usengenyaji. Lakini katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ilitokea kwamba Mtume amekaa na maswahaba wake, mmoja kati yao akamsema vibaya ambaye asiyekuwepo katika kikao kile, kwamba kwa hali ya kusengenya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya pale akamwambia khalil, safisha meno yake. Khalil maana yake kwa mfano umekula nyama alafu uchukue kijiti unaanza kusafisha safisha meno. Akamwambia fanya hivyo. Yule sahaba akauliza Mtume, nimefanya jambo gani? Sijakula nyama, sijafanyaje, inakuwaje nichokonoe meno yangu?
Akamwambia kwamba umekula nyama ya mwenzio kwa sababu ya hili ambalo ulilolifanya. Alghiba, usengenyaji. Kitu gani kinachotuongoza? Alsina, ndimi. Kwa hiyo tuzichunge ndimi zetu katika masala hayo, isipokuwa kuna vitu ambavyo vya kuvichunga zaidi kwenye masala ya usengenyaji ambayo tunahusika nayo wengi kati ya sisi, na Allah tuondoe katika hali hiyo. Kusengenya viongozi, hili jambo lingine. Wanazuoni wamesema hii ni ghiba ambayo iko mbaya zaidi, ngumu zaidi kuliko aina zingine za ghiba. Sababu nini? Utakapomsengenya kiongozi mbele za watu, utasababisha wale ambao waliozunguka katika eneo lile wasiweze kumsikiliza tena kiongozi huyo. Labda ni shekhe ameteleza katika jambo fulani, wewe ukakaa mbele za watu unalisema jambo hilo, unasengenya kwa jambo hilo, wale waliomzunguka kesho na kesho kutwa hawatopata nafasi ya kumsikiliza shehe huyu kwa sababu ya hilo jambo ulilolifanya wewe. Alsina, ndimi zetu. Kwa hiyo ni miongoni mwa shari ya ghiba, ghiba iliyokuwa mbaya zaidi, kusengenya wale ambao wanaotutawalia mambo yetu, kusengenya wale ambao wanaotuendeshea katika ibada zetu na mambo mengine. Amekosea, mfuate, kaa baina wewe na yeye, ulizungumza jambo hilo atakuelewa, na wala sio kulitoa katika jamii iliyokuzunguka, kusababisha madhara makubwa katika safu za Uislamu. Ahbabu fillah, min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu. Pia maneno tunayozungumza sababu dukhuli nar, wakati mwingine inakuwa ndio sababu ya mtu kuingia motoni. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sala na salamu zimfikie juu yake amesema, aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara al-famu wal-farju, vitu ambavyo vinaingiza zaidi watu motoni ni mdomo ambao kilichohusishwa ndimi, lakini walfarju na tupu, kwa masala ya zina yanahusiana na masala ya tupu. Vitu hivi ndio ambavyo vinaingiza zaidi watu katika moto, alfamu, mdomo, alsina, ndimi tulizokuwa nazo, lakini vile vile walfarju na tupu, hivi vinapelekea wengi sana kuingia katika moto wa Allah, na tulinde Allah kutokana na hayo. Ama pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yadhminu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhminu lahu aljanna, yule ambaye atakayenihifadhia mimi, atakayedhamini kwa ajili yangu mimi kile ambacho kilichokuwa kati ya taya zake mbili, kinachokusudiwa ni ulimi. Taya na taya, kilichokuwa katikati makusudio ni ulimi, lakini na kile ambacho kilichokuwa kati ya miguu yake miwili, mapaja yake mawili, kinachokusudiwa ni faruji. Mtu huyo mimi nitamdhaminia pepo, mimi nitamhifadhia pepo. Inamaanisha kwamba mtu huyo atakayejitahidi kuchunga viwili hivyo, kuna nafasi kubwa sana ya kuingia peponi kulingana na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulichokizungumzia min awaqibi alsinatina, matumizi ya ndimi zetu. Tujitahidi kukaa chini na kuzitumia ndimi zetu katika matumizi ambayo yatakuwa na faida kwetu sisi, yatakuwa na faida mbele ya Allah, na pia yatakuwa na faida katika safu za Uislamu, na wala tusitumie ndimi zetu katika kuwatawanya watu, katika kusababisha mambo ambayo Allah jalla waala atatuadhibu kwa mambo hayo, mambo ya kumwasi Allah jalla waala, mambo ambayo Allah ameshayakataza. Alsina, ndimi tulizokuwa nazo. Ahbabu fillah, min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matumizi na matokeo ya ndimi zetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah abad. Ahbab fillah, min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matokeo ya ndimi zetu, miongoni mwa yanayochumwa na ndimi zetu. Tumeangalia baadhi ya vitu ambavyo vinavyoweza kutokea kwa sababu ya machumo ya ulimi. Ni kujua kwamba maneno tunayozungumza yanahifadhiwa mbele ya Allah na tutalipwa na kukutanishwa nayo endapo tutakapofika kwake yeye subhanahu subhana. Pia jambo la matumizi ya ndimi yanaweza yakakupelekea kuingia katika kula nyama ya ndugu yako, yani kujihusisha katika masala ya ghiba. Kifaa kikubwa kinachotumika kwenye mwili wa mwanadamu ni ulimi, lakini vile vile inaweza ikawa ndio sababu kubwa ya kuingia motoni, swala ambalo Allahu Jalla waala amelikemea na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea katika masala hayo. Ama jambo lingine ambalo linaweza kuvunwa na kutokea kwa sababu ya matumizi ya ulimi, huwa min a'zami dhunubi inda Allah.
Matumizi ya ulimi, kusengenya, kutoa maneno machafu na mengineyo, haya ndio madhambi makubwa zaidi mbele ya Allahu Jalla waala, kwa uthibitisho wa kauli yake Allah Jalla waala aliposema idh talqawnahu bialsinatikum, kumbukeni pale ambapo mlipolipokea jambo hilo kwa ndimi zenu, kwa maana mkawa mnalisema, mnayasambaza mbele za watu, mnasambaza katika jamii kwamba kumetokea hili na hili na hili, kuna jambo hili na hili na hili, amefanya hivi na hivi na hivi. Idh talqawnahu bialsinatikum, kumbukeni pale ambapo mlipolipokea jambo hilo kwa ndimi zenu, lakini watakuluna biafwahikum, mkawa mnazungumza pia kwa midomo yenu, kwa vinywa vyenu, kwamba ndimi zimepokea na vinywa vinatamka juu ya mambo hayo. Ma laisa lakum bihi ilmu, lakini ukizingatia jambo lenyewe, ma laisa lakum bihi ilmu, hamuna elimu yoyote kuhusiana na masuala hayo, hauna ujuzi nalo lolote jambo hilo, wewe umelisikia ukalishika na kuanza kulisema. Alsina, matumizi ya ndimi, ma laisa lakum bihi ilmu, jambo ambalo hamuna elimu nalo lolote. Watahsabunahu hayyina, lakini jambo hilo mnapolifanya mnalihesabia kwamba ni jepesi mno, mnaona ni kitu cha kawaida sana kupita maelezo, lakini wa huwa inda Allahi adhim, nalo mbele ya Allah linakuwa ni kubwa, adhabu yake ni kubwa mno. Ndio maana tukasema matumizi ya ndimi yanaweza kukuingizia katika kuingia kwenye adhabu kubwa miongoni mwa adhabu kubwa mbele ya Allah Jalla waala. Sababu gani Allah anasema mnalihesabia jambo hilo ni jepesi kwa vile mnazungumza pasi na gharama, hamtumii nguvu yoyote wakati wa kuzungumza, lakini mbele ya Allah ni zito. Wa huwa inda Allahi adhim, mbele ya Allah jambo hilo ni zito kubwa, ni kubwa mno. Ahbabu fillah, min awaqibi alsinatina, machumo na matokeo ya ndimi zetu. Ndimi zetu tutakapozitumia vizuri, matokeo yake yatakuwa mazuri ya kumpendezesha Allah, ya kupendezesha waliotuzunguka. Lakini ndimi zetu hizo hizo tutakapozitumia katika mlango mwingine tukatumia vibaya, itakuwa ni sababu ya kuchukiwa na Allah, kuingia katika adhabu za Allah, na pia kutokupata ushirikiano katika jamii iliyotuzunguka. Ababu fillah, vile vile miongoni mwa matokeo ya ndimi, kadi tadkhulu bihi fi nifaq, unaweza ukaingia kwa kutumia huo ulimi wako, kwa kupitia ulimi wako ukaingia katika daraja bovu sana la unafiki. Na tukumbuke malipo ya wanafiki fi darkil asfal minan nar, katika tabaka la chini kabisa la moto, chini kabisa, yani kwenye moto mkali mno ndipo nipofikia wao. Kwa hiyo matumizi ya ndimi yanaweza yakakusababishia kuingia katika tabaka hili. Allah atulinde kutokana na hilo. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ayatul munafiki thalatha, alama za yule ambaye anajihusisha na masuala ya unafiki ni tatu. Ukitaka kumjua alama zake ni tatu. Ya kwanza, idha hadatha kadhaba, inapo nipozungumza na watu, nipozungumzisha watu, anaongopa kwenye maneno yake. Lakini wa idha wa'ada akhlafa, atakapoahidi juu ya jambo fulani anaenda kinyume na khalifu. Lakini wa idha tumina khana, endapo atakapoaminiwa katika jambo fulani, katika nafasi yoyote, anafanya khiana, la wakhini wale ambao waliomwamini jambo hilo. Hizi ni alama za unafiki. Tulichokiangalia, idha hadatha kadhaba, anipozungumza anaongopa. Alsina, uongo unatokana na ndimi, ndimi tulizozitumia, ndimi tulizokuwa nazo ndio kiungo kikubwa ambacho kinaweza kukuingiza katika unafiki. Na endapo utakapoingia katika daraja hilo, Allah tulinde, malipo yake ni tabaka la chini la moto kabisa, chini kabisa, moto ambao una ukali mno kuliko hizi daraja zingine za juu za moto zilizokuwa katika shimo la moto. Abau fillah, min awaqib alsinatina, miongoni mwa machumo ya ndimi zetu. Ulimi wako, ulimi wangu, tunatumia kwa kufanya yapi? Tunatumia kwa kuleta faida zipi? Tunatumia kwa kutekeleza jambo gani la kimaendeleo katika dini ya Uislamu na katika jamii kiujumla? Au tunautumia katika kuleta hasara kubwa katika masala ya maendeleo, takadumati katika dini ya Kiislamu na vile vile kwa Waislamu kiujumla? Unautumiaje ulimi wako? Mtu inawezekana ulimi wake ndio ukawa unasababisha madhara makubwa katika safu za Uislamu, misikitini na sehemu zinginezo. Ulimi wake yeye anautumia kwa kazi hiyo, anaenda kuchongelezea maneno tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti, kwamba pale hawana hili na hili, pale kuna hichi na hichi. Kilichoangaliwa arsina, ndimi zako mbele ya Allah utahesabiwa kutokana na machumo ya ndimi hizo. Kwa hayo ambayo unayosema hayaendi bure, kwamba yamepeperuka na upepo yameisha. Allah anayahifadhi na malipo yake yatapatikana mbele yake subhanahu subhana. Ahbabu fillah, Hafidh lisanaka ayuha al-insan, kaa chini na uhifadhi ulimi wako wewe mwanadamu. La yaldaghannaka innahu thu'ban, asije akakung'ata, asije akakuuma, hakika ya ulimi wako sawa sawa na nyoka. Yani kwamba ni sawa sawa ulimi wako unafananishwa na nyoka, ulimi wangu unafananishwa na nyoka, ulimi wa mwingine pia unafananishwa na nyoka. Kivipi? Kwamba ni kitu ambacho cha hatari mno, hakifai kucheza nacho, bali kwa makini mno. Ulimi arsina. Kwa hiyo la yaldaghannaka innahu thu'ban, isije ukaja akakuasili, hakika huyo ni nyoka, asije akakuuma, hakika huyo ni nyoka. Kam fil makabiri min katiri lisanihi, kuna makaburi mangapi ambayo makaburi hayo yamesababishwa na mtu kuuliwa na ulimi wake mwenyewe. Kwamba anamaanisha mshairi kwamba kuna hasara nyingi sana zinazotokea kulingana na ulimi, matumizi ya ulimi. Mambo mabaya zaidi yanaweza kutokea katika mfumo wa maisha ya mwanadamu kulingana na ulimi wake ameutumiaje. Kwa hiyo kam fil maqabir min katili lisanihi, kuna makaburi mengi sana yanayotokana na watu ambao wanajiua kutokana na ndimi zao. Kanat intahabu liqaihi shajaan, ambaye yeye alikuwa akikaa akihesabia kufanya mambo hayo, kuyazungumza maneno hayo ndio ushujaa, kwamba amekaa mbele ya watu, mimi siogopi mtu, nitamsema, ninamsema, siogopi yeyote, si baba yangu, si nani yangu hapo tu. Yani akaongea maneno mengi kwa kujiona kwamba yeye ni shajaan, ni shujaa katika kitu alichokifanya. Tahadhari na ulimi wako, ni nyoka, unaweza ukakusababishia madhira makubwa mbele ya Allahu jalla waala. Ahbabillah, min awaqibi alsinatina, miongoni mwa matokeo na machumo ya ndimi zetu. Kitu kikubwa cha kukizingatia ulimi, tunautumiaje ulimi wako? Unautumia katika hali gani? Katika wakati gani? Unaufanyia nini ulimi wako? Ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu, ndio kitu ambacho kilichoendesha ibada nyingi sana za mwanadamu. Arsina ndio kilichoendesha matendo mengi sana ya mwanadamu, ya muamalati, yani ya mafungamano na wanajamii. Ulimi, mafungamano ya kimaisha mbele ya Allah jalla waala. Ulimi kwamba ni kiungo kikubwa sana. Tunaziangalia vipi ndimi zetu? Tunazitumia vipi ndimi zetu? Min awaqibi alsinatina, miongoni mwa machumo ya ndimi zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila al-batila warzuqna ijtinaba. Allahumma أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين.